Kanisa la Calvary Assemblies of God CAG limesema litaendeleza huduma zake za kitume ikiwamo upako wa mafuta, lakini kwa kuzingatia tahadhari za kiusalama kwa waumini wake. Hayo yamebainishwa na askofu mkuu wa kanisa hilo Dunstan Maboya siku chache tu baada ya vifo vya watu 20 vilivyotokea kwa mkanyagano wa kugombea upako wa mafuta kwenye mkutano uliofanyika Jumamosi iliyopita katika eneo la Majengo mjini Moshi uliokuwa ukihudumiwa na Boniface Mwamposa. Enos Masanja anatueleza zaidi.
Ni ibada ya kwanza ya kanisa hilo ikifanyika tangu kutokea maafa yaliyogharimu maisha ya watu 20. Hata hivyo haikuhudhuriwa na Mtume Mwamposa. Wamekusanyika hapa waumini wa kanisa hilo la CAG wakiongozwa na maaskofu kutoka kanda saba za kanisa hilo lenye makao yake makuu mkoani Morogoro. Askofu mkuu wa kanisa hilo la Calvary Assemblies of God CAG Dunstan Maboya ametumia mkusanyiko huo kutoa pole kwa watu waliokumbwa na msiba huo, huku akiwakumbusha wahudumu wa kanisa hilo kuwa makini kwa kuzingatia tahadhari za kiusalama.
Naamini tatizo lilotokea halitatokea lini tena. Ninaamini ya kwamba tumejifunza vitu. Haleluya. Wale wahudumu wamejifunza. Amen. Wazee wamejifunza. Ndio maana nazungumza hili neno kwa Tanzania nzima, makanisa Calvary Assemblies of God. Haleluya. Wamejifunza. Kwa nini shetani anashambulia hivi? Anatuona tunacho kitu.
Vyombo vya dola bado vingali vikiendelea kuchunguza kiini cha tukio hilo, na viongozi saba wa kanisa hilo walioshikiliwa na polisi wameachiwa huru kwa dhamana huku wakiendelea kuripoti katika jeshi la polisi. Enos Masanja, Azam News, Moshi.